Mashirika mbalimbali ya kijamii nchini leo yalifanya maandamano hapa jijini Nairobi kulaani mauaji aliyekuwa meneja wa teknolojia na habari kwenye tume ya uchaguzi nchini IEBC Chris Msando. Yakiongozwa na shirika la kutetea haki za kibinadamu KHRC, yalitoka katika bustani ya Uhuru hadi kwenye afisi za IEBC na kupeana risala za rambirambi na kuwapa motisha kuendelea na kazi ya kufanikisha uchaguzi mkuu. Yameitaka idara ya upelelezi kufanya hima kubaini kiini cha mauaji hayo tata. Naye mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati aliongoza makamishna wengine katika kupokea risala za rambirambi kwa mashirika hayo. Amesisitiza kwamba kamwe mauaji hayo hayatatikisa mchakato mzima wa uchaguzi juma lijalo.
We are gathered here partly to condole with the family upon this very, very shocking loss, but also to stand in solidarity with the IEBC and Kenyans as we go into vote after this torture and murder that affects people's confidence in the process, to urge the IEBC to continue and Kenyans to turn out to vote, and for the government to make every effort to get to the bottom of this murder as quickly as possible.
Chris Msando has been killed in a manner that has something to do with his role at IEBC. If that perception is what the public has, it is what will operate as the country goes into elections. So we thought to come and show solidarity with the IEBC, tell them that the large majority of the people stand with them and nobody wants this country to end up in violence.
Whoever tortured him, I don't think there's anything that he will have found that will be useful to him, assuming that that's what he was looking for. Our systems are secure. We have our service providers, and come the election day, we are going to deliver the results as expected.
Bila shaka ni hakikisho tosha hilo kutoka kwa msimamizi mkuu wa tume ya IEBC Wafula Chebukati. Mtazamaji unaendelea kutazama.